Saidia wao kupata alama zote tatu, lakini pia kwa upande wa kocha wa Mitupio Turpa Turpa, nini hakikuwa sawa kwa upande wao mpaka wamepoteza mchezo wa leo? Na hapa naona kabisa kwamba nahodha yule anakuja kwa ajili ya kuweza kupata maneno machache kidogo. Mimi ni Pablo Almas, unayapata matangazo haya live kabisa kupitia YouTube channel ya Crown TV, lakini vile vile unaweza kututazama kupitia channel namba 415. Na hapa nataka tufahamu nini kimetokea na unajisikiaje baada ya dakika zote 90? Karibu sana.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mchezo umeisha salama. Tulianza kwa tempo, tumetulia tukapossess, tumecheza vizuri, tumescore na tukutaja sana pointi tatu kwa sababu tulikuwa tumeshapoteza mechi ya kwanza. Hii ni game yetu ya pili. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalia tuweza kushinda.
Mwanzo ilionekana kwamba Clouds wamejipanga zaidi kutokana na mchezo mzuri waliocheza mchezo uliopita, lakini mmedominate zaidi na mmepata alama. Pengine sasa tunaweza kuihesabu safari yenu kuelekea mchezo unaofuata.
Yeah, just of course this is how football is. Na tulituliza akili kwa sababu tuliona the way wanavyocheza na hii seven aside, na maana unatakiwa kutulia. Mwenzako akinyanyua wewe weka chini. Hii ni carpet. Tunacheza, tuna possess kama unavyoona. Tumecheza, tumepossess, tumetumia flanks hizi, wote wamefunga.
Nikushukuru sana.
That's great.
Yes, huyo ni kocha wa Nyambaya akisema machache baada ya kupata matokeo ya kwanza kabisa katika mchezo wao na hawakufanikiwa kufanya hivyo. Na hapa niko na msemaji. Chai inaweza ikawa isikuunguze kutokana na kipigo kizito ulichokikuta nacho. Pole kwanza, nini kimeenda kombo? Mmefanya sajili watu wakiamini labda leo mnakuja kuzikusanya alama zingine tatu na kufikisha alama 6. Kwa bahati mbaya mmepokea dozi ya mabao 3, lakini vile vile mpira mkubwa kweli kweli, ama mmekutana na kitu kizito?
Wameloga pakubwa.
Na nyinyi si mngeroga
Sisi kwanza, kauli mbiu yetu, tukifungwa kama tumeshinda mpaka dakika hii. Kwa ushindi wetu,
kivipi? Yaani mmefungwa afu kama mkifungwa mmeshinda?
si tupo kwenye michuano bado tunaendelea. Kitachofuata tuko na wewe
Michezo mitatu umeshinda moja, umepoteza 2.
of course, lakini na mchezo mwingine mmoja na itafuta best loser pale. Huyu hapa Simple kadondoka tena uwanjani.
Mchezo wako unaofuata unacheza na nani?
Mchezo unaofuata watapanga.
Straight Up Vibes. Ushacheza nao?
Shacheza nao wale.
Watu wa Fole, Nyambaya na Vunja Bei.
Shacheza naye. Nacheza na Vunja Bei. Vunja Bei mimi mdogo wangu kabisa, nampiga vibaya mno. Lakini kauli mbiu yetu tukifungwa naona.
Kama mmeshinda. Bwana, hizi kauli zimekuwa tata, na ukiona hivyo basi ujue timu imeanza kupoteza uwezo wa kupata matokeo ya moja kwa moja. Nitarejea hivi karibuni kwa ajili ya mchezo unaofuata katika siku hii ya zika kati ya Mkubwa Mola dhidi ya Stanbic. Kwa bahati mbaya Stanbic wamepoteza mchezo wao wa kwanza kabisa katika michuano hii, na Mkubwa Mola anajaribu kujiweka sawa kuona ni kwa namna gani anaweza kutoboa katika kundi lao na pengine kuitafuta hatua inayofuata. Niko hapa naona timu zote mbili zimetoka, lakini kocha mkuu wa timu ya Mkubwa Mola anakuja hapa tuweze kupata maneno machache kutoka kwake. Amekiandaa vipi kikosi na kimemsaidia kwa namna gani kuzipata alama tatu. Coach, karibu sana, utuambie machache. Umekiandaa vipi kikosi chako cha leo na umefanikiwa kupata alama tatu dhidi ya Stanbic ambao walionekana kuwa bora katika michezo iliyopita?
Kwanza awali ya yote kwa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama pasipo mtu yote kupata majeraha. Pia namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutupatia ushindi siku ya leo. Pointi tatu hizi kwetu ni muhimu, ambapo tunatakiwa tunabakisha mchezo mmoja ambao pia tunahitaji pointi tatu ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo tumejiandaa timu, lakini tumejaribu kutengeneza nafasi, lakini hatukuwa makini katika finishing. Kwa hiyo imetupelekea mpaka kupata matokeo haya, lakini kibinafsi sijapendezewa, lakini ndo game. Tukubaliane na matokeo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, huyo ni coach wa Mkubwa Mola, lakini niko na msemaji hapa. Poleni kwa matokeo. Kocha ni kama vile licha ya kupata alama tatu hajapendezwa kwamba kikosi chake kimetengeneza nafasi lakini hajatumia. Shida ilikuwa wapi kwa wachezaji wenu?
Kwa kweli mi naamini ni kuongeza umakini kwa sababu kuna muda tulikuwa tunapoteza kadri ya ushambuliaji ulivyokuwa unaendelea, yani hivyo. Kwa hiyo mi naamini Kadri tunavyoendelea ndo nguvu na motisha inazidi kupatikana. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri.
Alama tatu za leo zina maana gani kwa upande wenu na mnaiona wapi nafasi yenu kwenye kundi? Pengine ni wazi sasa mnaiwaza hatua inayofuata.
Well, na haya ni yote baada ya masahihisho. Nadhani baada ya kukosea ndivyo tunajifunza na zidi ambavyo kama nilivyokuambia awali kwamba tunazidi kufanya kitu kikubwa na tutapambana, na ndo maana ya kukosea alafu kujifunza ili uweze kufanya vitu vizuri zaidi. Mimi naamini alama hizi zinaonyesha wazi kwamba tulichokifanya nyuma hatutaki kukirudia tena. Yeah.
Nikushukuru sana.
Shukrani.
Walichokifanya nyuma hawataki kukirudia tena, na hapa niko na coach. Mambo vipi? Pole kwa kupoteza mchezo wako wa kwanza. Ni kutokana na kujiamini zaidi kwamba nafasi yenu sasa ya kufuzu iko wazi, ndio maana hamkuwa na ule ubora ambao tumeuzoea katika michezo yenu miwili iliyopita.
Kwa kweli leo tunachosema refa pia ametumaliza.
Kivipi?
Penalti mbili pale nao umeona wachezaji wameshika, lakini akapeta. Lakini ndio hivyo, ndio mpira, hatuwezi kulaumu sana, ndio mpira. Tumepoteza mechi ya kwanza, tutajaribu mechi ijayo tuweze kupata ushindi kama tulipata nyingine.
Lakini nini sababu ya kucheza chini ya kiwango?
Ni uchovu. Tumepata mechi back to back, wachezaji wangu wamechoka, lakini naahidi mechi ijayo tutapata ushindi na kuweza kuongoza kundi kama tulivyokuwa tumepanga.
Nikushukuru sana, nikutakia usiku mwema.
Asante sana.
Yes, hayo ni maneno kwa upande wa coach wa Stanbic. Mchezo wa pili wa siku umemalizika. Muda mchache kutoka sasa nitarejea tena kwa ajili ya mchezo unaofuata. Nikushukuru sana Davins, unayenifanya ninang'aa japokuwa sura yangu bado inakataa. Tujipange kwa ajili ya
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.